Asilimia 90 ya ndoa za leo zinakufa kwa sababu wanawake hawana unyenyekevu kwenye ndoa zao. Baby, nawasikiliza kwenye vipindi wanavyosema, hatuagi, tunatoa taarifa, hatuagi. Mke anayetii mume wake hawezi kwenda popote bila kumwambia, nani mume wangu, naomba ruksa, naenda kuonana na rafiki zangu leo, niende au nisiende? Niambie mume wangu. Ah, bwana wewe bwana, mimi nimechoka leo, basi basi inatosha, ngoja nije nikae na wewe mume wangu. Lakini hello, hebu rudia tena, umesemaje? Nisiende kuonana na rafiki yangu niliyesoma naye shule ya msingi, niliyesoma naye sekondari, kwa ajili ya ujinga wako wewe. Kwanza umelipa luku, hujalipa, unapigwa kwanza na kitu kizito. Ndoa, mwanamke anayekutii hafanyi chochote mpaka amwambie mume wake. Upendo wa mwanamke upo kwenye nini? Kwenye kutii. Yaani Mungu ameweka upendo wa mwanamke kwenye nini? Kwa hiyo atakii mwanamke kusema nakupenda. Mwanamke hapendi, mwanamke anatii. Kwa hiyo Mungu ameweka upendo wa mwanamke, amefanyaje? Ameweka kwenye kutii. Kwa hiyo mwanamke akikutii ndo anafanyaje? Ndo anakupenda. Lakini na wewe naye leo unalalamika, huyu mwanamke mimi naona kama anipendi. Angalia kwenye kutii. Pendo ni la mwanaume kwa mwanamke. Sasa hii wanakwambia unamtawala. Sio kumtawala, ni kanuni. Ni kanuni. Ukiona kanuni hiyo haipo, ndoa hamna hapo.